Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV? Karibu kwenye exclusive interview ya Ngwenje TV. Mtangazaji wako naitwa Mo Flavor. Behind the camera anaitwa Kinyota ambaye anasababisha unapata picha kali na video iliyokuwa bora. Au vipi? Karibu. Ukoo wa Ngwenje TV umeamua kusogeza karibu familia yake yote ili kuweza kujumuika na wewe katika furaha na majonzi. So, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV, unapopata tukio lolote la kijamii unaweza ukapiga simu namba 0653379018 au 0735080800 kwa tukio lolote la kijamii, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV. Leo kwenye exclusive interview ya Ngwenje TV tupo na Kinazi Baba. E bwana, mambo vipi?
Kama kama mwanangu.
Kama kawaida.
Good.
E bwana, mimi bwana kuna kitu kimoja nataka kuanza kukijua. Nimeona umeachia new project, au sio bwana? Kwanza ningependa kabla siizungumzia mimi, kwanza wewe uizungumzie inaitwaje, lakini producer ni nani na kwa nini uliamua kumshirikisha Msaga Sumu, yani izungumzie kwa ujumla.
Ile project bana inaitwa Shepu. Shepu, unajua katika mihangaiko yetu unapoandika kitu unaangalia na mtu wa kumweka, kwa sababu ile imeweka mandhari ya ladha zile za kizamani tulizokuwa tunazoziimba sana sisi. Kwa nikaona mwanangu hapa nani anafaa kukava, tukamwona Msaga Sumu. Kwa tukaona bora sasa Msaga Sumu akave, kwa sababu sisi tumetoka kitambo, tumeaso wote, japokuwa mwenzangu ndo vile kavuka, lakini kwamba tumetoka mbali na miondoko yetu ni ile ile. Sasa kwa nini nisimweke akakaa? Namshukuru Mwenyezi Mungu, nyimbo imekaa, imefanya vizuri na watu wanazidi kuisupport.
Idea ya nimeona ni idea fulani hivi ambayo lazima ujaribu kuweka sawa Tanzania ili sasa waweze kuelewa vizuri, kwa sababu unaweza ukaimba kitu lakini mantiki ya mtu anaijua mwenyewe mwandishi.
Shepu kila mtu anajua. Shepu ni mwanamke fulani hivi mwenye shepu yake. Kwa hiyo tunaangalia design ya wanaume wengi wamefocus kwenye nini. Kwa sasa tukaona shepu ni kitu ambacho kinawazuzua wengi. Tukaamua tufanye kitu kama hicho, lakini kwamba hatujamaanisha ubaya. Tunasifia, maana Mungu amesema wasifieni bwana.
Ndio.
Yeah. Si unajua wanaume tunapenda kalio, eti siwezi kupanga nyumba bila ya kuona choo. Kama shepu unayo na kama kiuno unacho, mtoto mashallah, kitembea kama unanita, napenda unavoyatikisa, 50 50 mia we mama.
Okay. Mimi ningependa pia kujua Msaga Sumu ni mtu ambaye upo naye kitambo sana, au sio? Vipi tabia gani ambayo Msaga Sumu huwa akiwa anafanya, yani unajua anapenda sana kufanya afu unahisi kwa kweli ni mieusho?
Ana masiara fulani hivi, yani muumuaji kiufupi. Anaweza akakushupalia kitu. Kwa mfano kama jina la Kinanzi, mimi nilikuwa silipendi ujue, afu yeye ndo alikuwa analikazania.
Yeah. Yeah.
Akinikuta sehemu tu, we Kinanzi, yani alikuwa panga sema vipi? Yani kiufupi yani ndo kalishupalia mpaka mimi nikaa nimeingia kwenye laini kusema za Kinanzi.
Ndio. Okay. Lakini pia tulipiga naye story kwa sababu uzuri tumekusogeza karibu. Ushare na wewe na uthibitishe pia. Msaga bwana amezungumza, amesema bwana wewe na Tamimu ni wasanii ambao mpo naye kitambo na yeye ndio amewafanya yani mpaka sasa hivi anasimama Kinazi, lakini wanasema moja ya watu ambao waliofanya usimame ni yani ni yeye ndio mtu ambaye alikuwa na wewe kitambo tangia kipindi hicho cha kina Kapala nani watu kibao. Unazungumziaje?
Kitambo tumetoka kwenye kula daku, tupo wote ya mwanangu yule kwenzenzi ya kula daku Bagamoyo Mapinga, mpaka tukawa tunazurura zurura wote Tandale kwa Bimtumwa. Yani kiufupi kwamba mimi nisingekuwa najua kuimba bila yeye. Niseme tu ukweli kwa sababu ukweli upo hapa. Kwa sababu kipindi kile wao wanaimba kula daku, unajua ile kama ile mama wa kambo ile si mtoto bila ya kucheza, ilikuwa inaitwa mke wa Mdarasuli kitambo. Ya ipo hivyo. Yaani kwa bila yeye mimi nisingekuwa hivi. Yaani naye anaweza akaongea hivyo na akajivunia kwa sababu kutukomaza kipindi kile wanapoimbana imbana na kina Didi Kapala, na sisi tulikuwa tuna kama tunafanya kubeba speaker pale Fudozi Baba, lakini dakika za mwisho kwamba tulikuwa tunaiga nyimbo zile anazoziimba na mimi nilikuwa nafuatilizia mpaka tukasema Msaga Sumu yuko sehemu fulani, na mimi nikisimama sehemu bwana
Ndio unaamsha mji.
Msagasumu yuko sehemu fulani, wakija kukuta Kinanzi kutoka watoke, kwa sababu ninachokiimba ndio kile anachokiimba yule jamaa.
Sawa.
Hivyo ndio maana mwache ajivunie.
Okay. Wewe na Tamimu ndio mlikuwa karibu naye sana. Mbona sasa hivi hatuoni ukaribu huo na ukiacha Msaga tu kwa upande wa Tamimu?
Ami Tamimu mbona nipo naye karibu? Tamimu ni mdogo wangu, Tamimu ni mwanangu sana. Na mimi naweza nikasema Tamimu ndo, mimi naweza nikasema ndo na mimi nimechangia Tamimu naye kwa kwenye muziki, kwa sababu mzee wake alikuwa amemfocus sana kwenye shule, kwa sababu akitoka hapo nyumbani kwao Manzese wanapokaa mpaka Bagamoyo. Kwa hiyo yule mdogo akienda kule wanakuwa anachoka sana, sometimes anaweza kaenda Bagamoyo akakata wiki. Jumamosi ndo akaja huko au Ijumaa akitoka shule anakuja moja kwa moja huku, Jumapili anarudi Bagamoyo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamfanya aje kwenye muziki. Mzee wake alikuwa anafocus kwenye kuruka sarakasi, na alikuwa mwanae anataka yule anayeruka sarakasi. Na kweli Tamimu alikuwa ashaelekea kwenye sarakasi. Lakini tunamshukuru Mungu bana, mwenye kipaji chake mwenye kipaji. Tukatoka kwenye sarakasi, yupo kwenye muziki.
Okay bwana, una habari za chini chini bwana, zipata sana nazisikia bwana. Bwana sasa hivi Kinazi bwana utosi hawako sawa. Vipi hiyo? Mimi mpaka sijaelewa. Nataka sasa leo ufunguke live hapa.
Si tuko sawa mbona sema sasa kila mtu kaamua kufanya harakati zake, kwa sababu yeye kaamua kaona udj haumfai. Sasa kaamua kuingia kwenye kuimba. Kila mtu anasaka riziki kwa upande wake. Huwezi jua Mungu kamwandikia riziki anaipatia wapi. Si tuko sawa. Na anakuambia sisi tumegombana muongo. Amini ninavyokuambia.
Au si?
Yaani ni muongo ni muongo. Hata mimi sigombanagi na mtu.
Okay, lakini pia nikiangalia upande wangu huko wa kushoto pia kuna mtu bwana, mimi nimekuja hapa kupiga interview lakini ukasema bwana tuko wawili, mmoja akae pembeni. Mimi nataka kwanza kabla sijaja kwa upande wake, wewe kwa sababu ndo uko naye hapa au vipi? Ni nani kwani?
Naweza nikasema huyo ndo mziki wangu. Sijui ni siri, yani nikisema hivyo si unaelewa? Yaani huyo ndo mziki wangu.
Kila kitu.
Yaani bila huyo mimi siwezi kufanya kitu, sababu support yake kwangu ndo imekuwa kubwa kupita maelezo kuliko hata mziki wangu. Yaani huyo ndo kipaji changu. Ukisikia Kinanzi mtaani anapepea kupitia huyo jamaa. Yaani ni meneja wangu, ni mtu ambaye ananisupport nikiwa na idea, nikitaka kwenda studio, bro na kwenda studio, tangulia na kutumia pesa ukaingia. Yaani hivyo yani.
Okay.
Kwa support hiyo.
Bwana, wewe ndio Kinazi baba au vipi bwana? Nimekusogezea karibu ili uweze mwanafamilia kupata kitu fulani ambacho ulikuwa ukijui kutoka kwa huyu bwana. Ni watu ambao tunaona tu kwenye mashow wanafanya maajabu, tunafanya hivi na hivi, lakini kuna baadhi ya mambo fulani ulikuwa unatamani kuyajua pia. Nipo naye karibu au vipi? Sasa huku kwa hiyo mimi nataka kujua bwana huyu amenieleza kirefu, akunipa yani ile pointi zima. Ni meneja, mkurugenzi au ni mtu ambaye tu unampa support kama mdogo wako?
Yaani kwa lugha rahisi ni meneja kama vile mwenyewe watakavyohitaji kuiita.
Okay. Yeah.
Yaani hiyo ni kwa lugha rahisi. Mimi ni meneja wake.
Ambaye okay, unaitwa nani na vitu kama hivyo.
Mimi naitwa Musa Mgogoro. Ndio meneja wake na Kinazi Baba ambaye namsapoti katika hili na lile. Ya, hivyo.
Wasanii wako wengi. Kuna Khalid Kapala. Shona bwana Utosi naye anaimba sasa hivi. Kuna Tiger Utosi. Wasanii wapo kibao yani. Kwa nini huyu bwana Kinazi? Kwa nini?
Kinazi kwanza, kabla hata ya kumfahamu Kinazi kama Kinazi, mimi mwenyewe ni mtu ambaye napenda muziki. Ukiachana na muziki wa Singeli, kwanza mimi huwa napenda muziki. Na ilipokuja sasa muziki ya Singeli ilipoanza, na mimi pia nikawa mdau wake sana. Napenda sana kusikiliza nyimbo za Singeli, watu tofauti tofauti, hao kina Shamim, kina Msaga. Nimekuwa ni mtu wa kusikiliza. Na mimi nimekuwa kama vile mtumwa wao. Sasa ilipotokea mara kadhaa nimekuwa na huzuria kwenye show ndogo ndogo ambazo Kinazi alikuwa anazifanya, nikatokewa na kuvutiwa naye. Basi nikawa sasa kama nataka siku moja nipate naye ukaribu wa kufanya show labda katika hata shughuli za harusi hivi. Hapo ndipo tulipoanzia na nikaja kugundua kwamba Kinazi hana support nyuma yake. Yaani ni mtoto ambaye alikuwa ana struggle mwenyewe kama mwenyewe. Nikaona labda anahitaji support, na nilipomuuliza kuna mtu yeyote nyuma yake akasema hapana, na fight tu mwenyewe, lakini kuna vitu fulani nakwama. Nilipoangalia nikagundua kwamba anavyokwama mimi naviweza kuvifanya.
Sasa
Nikamwambia basi wacha kuanzia sasa naweza nikawa na kusupport. Yaani kabla sijawa special bay, yani manager, kwanza nilianza kumsupport mpaka baadaye akaniambia bwana nakuomba uwe official manager wangu.
ujao meneja official.
Nikaangalia qualifications za mimi kuwa manager nikaziona naweza. Umeona, kutokana na vile nilivyokuwa anavihitaji na mimi nilikuwa naweza kuvifanya. Basi sasa nimeamua kummanage moja kwa moja. Yeah.
Ukiacha Kinazi, msanii gani mwingine uko unaishi sana naye kama ukifanya naye kazi?
Kuna mdogo wangu mwingine Dakota, naye pia nimekuwa na ukaribu naye pia, of course napenda mziki wake. Wengine ambao management wanazo pia napenda mziki wao, lakini hao wawili yani Kinazi hata na Dakota pia napenda sana kuwa support, yani kila inapobidi kufanya hivyo. Yes.
Okay, watu kama nyinyi ndio mnahitajika sana katika game kama hivi. Lakini Kinazi tunaona sawa yuko hatua nzuri, kuna vitu fulani na nafasi ambayo alikuwa nayo naweza nikasema kuna watu wengi sana wanaitamani naye kuwa nayo. Kuna watu wengi sana wanatuangalia sasa hivi underground au vipi. Unaangalia vigezo vipi kwa msanii? Labda kuna mtu labda atataka bwana, da mimi natamani bwana nifanye kazi bwana na nyie hivi na hivi. Je, unapokea watu na kama unapokea vipi ambavyo vigezo ambavyo unazingatia?
Kwanza kabisa mashairi, yani mtu ajue kuimba, mtu ajue kutunga. Kuimba kuna uwezekano kila mtu akawa anaimba huku anazungumza, lakini kuna mtu anatunga, unasikia anachokitunga na unakipenda, unatamani uendelee kukisikiliza. Yani hata kama nyimbo yake ikiisha utai play back again. Yani hivyo ndivyo mimi napenda. Yani mziki mtu awe anaucheza huku anauenjoy, sio ule mziki wa kuwa tu anazungumza. Umeelewa? Huo ukiwa na mziki huo kiukweli, yani hata ukija ukinifuata wala sitashughulika na wewe, kwa sababu yani nitakuwa sio tu mimi si yani huikongi nyoyo yangu, naamini hata wengine pia watakuwa hauwezi kuwakonga. Kwa hiyo mtu ambaye labda atakuwa anahisi yeye anaweza, unajua sio tu Kinazi, lakini kuna baadhi ya watu ambao walivyogundua mimi namsupport Kinazi wakataka na wao ni support. Nikawaomba nisikie wanachokifanya. Sikuwahi kukipenda, wacha tu niwe mwazi, sikuwahi kukipenda na ndio maana nikashindwa. Yani nilikuwa namwambia wewe bado haujafikia level ambayo inatakiwa. Sio kama Kinazi yani yeye ndo anaweza tu peke yake, hapana. Ila kuna vigezo ambavyo mtu anatakiwa avifikie ili awe mwimbaji mzuri. Ya hivyo.
Okay. Kipindi ambacho unaanza na Kinazi kuweza changamoto zake ambazo kuweza kuzitatua. Tukio lipi ambalo labda lishawahi kukuhuzunisha au tangia ulipoanza kumsupport au changamoto zipi ambazo unakutana nazo sana?
Tangia nilipoanza kumsupport kwanza, hakuna kitu kimenihuzunisha kama yeye kuwa mbali na DJ ambaye mimi niliwakuta wakiwa wote pamoja. Kuna uwezekano ile collaboration ambayo waliitengeneza pamoja ndio ilinivutia zaidi. Lakini kama alivyozungumza mwenyewe, amesema kwamba kila mtu anajaribu kupata yani maslahi kwa upande mwingine.
Hapo namzungumzia Utosi sasa.
Yeah, Utosi of course. Yani mimi nazungumzia Utosi.
Okay.
DJ wake Utosi. Yeah. Yani DJ was my greatest DJ ever. Yani kiukweli. Na ingawa sasa hivi nani Kinazi anaye DJ mwingine ambaye naamini labda atafika level za Utosi of course, kwa sababu hakuna mtu aliyeanza tu akajua, hata Utosi mwenyewe alianza yani taratibu. Lakini nasema nabariki jitihada zote anazofanya Utosi na Mungu ambariki aendelee kufanya hivyo. Of course na mimi bado hatujazungumza kupitia hii tasnia yake ambayo sasa hivi ameianza, tuseme tasnia kiupya, kaianza yeye kwa mwimbaji, hatujaliongelea hilo, lakini of course popote panapobidi na mimi niwepo, nitakuwa naye Utosi kwa uwezo wa Mungu.
Nah, sasa mimi narudi kwako bwana. Sasa ndio hivyo sasa, au sio? Tunaona kwamba umeshaachia kazi na Msaga au vipi? Sasa unajua watu wanahitaji sasa hivi video, muziki umekuwa sana, watu wanapenda sana kwenye kuangalia sana na vitu kama hivyo. Ngoma ni kali, ngoma ni kubwa, idea mmecreate kitu kizuri na pia watu walimisi sana kitu kama hicho. Sasa video tunafanya vipi?
Hapo tuko na project. Project ya kufanya video ipo. Msagasumu tulipompigia simu akasema kwamba sikukuu yuko busy.
Okay.
Ina maana kwamba siku mbili hizi hizi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunafanya video.
Kwa sasa hivi DJ ni nani sasa uliyekuwa naye?
Mimi nina ma DJ wengi lakini sasa sijapata official, lakini naizurura naye sana ni Elia na Ngeru.
Bado hujapata official?
Yaani lakini sasa sijapata official wa kusema ile. Sasa manager bana huyu ndio official. Lakini sasa wote wanafanya vizuri na hamna kasoro. Tunapeana riziki hivyo hivyo.
Msanii gani ambaye anakuvutia sana katika muziki wa Singeli kwa sasa hivi na unapenda sana kusikiza kazi zake?
Mimi nampenda sana Msagasumu. Sikwambie mtu. Asikwambie mtu bro. Ni msanii ambaye hatakuja kupotea na yani kazi zake zinaishi na yeye mwenyewe anaishi na jina lake linaishi na kila anapokuja kutoa ngoma inakubali. Yani huyo ni mtu wa kumuogopa. So unatoa ngoma leo kesho haupo. Yani ni huyo mtu ambaye wa kumuogopa.
Ni msanii wa muda mrefu sana na unafanya kazi nyingi kitambo sana, au sio bwana? Ya, una heshima yako pia kubwa katika muziki.
Changamoto ipi ambayo uliipitia au kitu gani ambacho kiliwahi kukutokea katika safari yako ya muziki hutoweza kukisahau katika maisha yako hata uje kuwa nani?
Hiyo Bagamoyo mlingotini hiyo. Hiyo bana nikasema siji kula chakula cha shughuli hiyo. Hiyo bado tulienda kufanya show bwana, ilikuwa bila msaga sumu bwana. Da! Hiyo bwana tulikula bwana. Wakati wa kula bwana anza kupokezana vyoo bwana. Toka nigeri. Lakini mwisho wa siku tukaenda hospitali ya jirani pale, tukasema labda tupate flaji.
Ndiyo.
Kila tukimeza flaji, wapi?
Wapi?
Kuna mtu mmoja sasa hivi marehemu pale Zinga kwa Mtoro, anaitwa Kanji Majoka. Akatujia si vijidawa gani tukalamba. Bwana ile hali ikakata bwana. Tangia siku hiyo nikasema kwenye shughuli misili. Yaani tangia siku hiyo wallahi nakwambia bro. Tangia siku hiyo nikasema kwenye shughuli siwezi kula.
Huwezi nani tena.
Yaani nikasema kwamba da. Yule unaingia chooni ndani mzuri anavyoingia atoke dakika hiyo na wewe uingie. Lakini sasa kiukweli mlingotini hapa.
Hatari sana. Mimi ningependa kwanza, unajua una ngoma nyingi sana, listi ndefu. Ngoma ambayo wewe nadhani mwanzo kabisa ndio ilianza kukutambulisha na ukasema hapa watu sasa washaanza kunielewa. Nataka utupe ladha fulani hivi. Au sio bwana? Kwanza tupe kitu fulani hivi watu wajue kwamba ndio Kinazi yule tulikuwa tunataka tunamfahamu sisi.
Yeah. Da, ziko nyingi, ziko nyingi.
Okay, nataka ni ile ambayo ndio ilianza. Unajua muziki ulivyo, kuna ile mwanzo ambao unasema sasa hapa na mimi nimeonekana kweli Kinazi, sasa ndo naanza na ninatoa sasa magoma mengine haya.
Maana ukisema nyimbo ambaye imesema hii Kinazi, maana hata meneja yangu akiipenda, maana ndo nyimbo iliyomfanya Kinazi akafanyaje? Maana Kinazi anaipenda, yani meneja anaipenda nyimbo ya Buguruni. Sasa
Tupige hiyo hiyo ya Buguruni ili tumfurahishe na pia na meneja basi.
sasa yeye anaipenda yeye.
Sawa, lakini mashabiki pia ngoma zako zote kali. Kifupi tu nataka tupe ladha, yani tusikie kitu kutoka kwako.
Yaani mimi kiukweli ngoma ambayo ilinifanya mpaka mimi mwenyewe nikawa na ujasiri. Unajua kuna ngoma niliimba kwa mwanangu mmoja anaitwa DJ Kisesa pale Morogoro mjini.
Nampata.
Kwa hiyo ngoma huwezi amini, kuna dada mmoja ambaye anafanya kazi pale Azam pale.
Yeah.
Kuna yeye ana mama yake mkubwa ambaye yuko DW Ujerumani. Sikufichi. Yule mama alivyokuja alikuja na mikataba fulani hivi, akasema natafuta wasanii. Yaani nyimbo zao kule zikipigwa kuna percent inapatikana. Lakini sasa katika kuplay nyimbo ikaplay nyimbo ambayo nimerekodi kwa Kisesa, yule mama akaipenda sana. Kuna siku inapigwa Radio Free Africa inatangazwa sawa, kuna ujue kutangazwa haraka haraka, kuna mtu akasema bwana Kinazi leo akatakuwa kafa nini? Bwana radio kama ina mposti. Niko wapi hapo? Niko Diombo Tuliani.
Sasa.
Mimi nikasema nimekufa tena. Tena ni lakini hiyo nyimbo I say mimi mwenyewe binafsi naipenda.
Hebu tupigie hiyo.
Uwe bora ya kufuga ng'ombe 100 kuliko binadamu wanowema. Kwanza hawana wema, roho mbaya zimewaja. Mama kujulikana kwangu mimi wenzangu wanaumia. Hebu kwanza tuishi humo kidogo.
Au sio? Lakini pia nataka utupe sasa hii hapa mpya hii.
Si unajua wanaume tunapenda kalio, eti siwezi kupanga nyumba bila ya kuona choo. Kama shepu unayo na kama kiuno unacho, mtoto mashallah, kitembea kama unanita, napenda unavoyatikisa, 50 50 100 we mama.
Bwana hatari. Mimi nataka sasa cha mwisho, au sio bwana?
Yeah.
Hii sasa ni nafasi yako wewe. Una swali labda uitamani nikuulize alafu bwana Mo Flava mbona kama hajaniuliza alafu nitaka kushare na mashabiki. Huu ni wakati wako, lakini pia wategemee nini kutoka kwako na watakupataje pia katika mitandao ya kijamii.
Mimi niseme tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao wategemee kupata kazi nzuri. Kama ni mwanzo ambaye tumeanza kufanya kazi kama hivi na kazi zinaonekana mitandaoni, zinaonekana kwenye mitaa, watu wanazipokea vizuri. Kikubwa mimi nasema tuombeane dua, tuzidi kuvuka hatua kwa sababu kila sekta lazima mtangulize Mwenyezi Mungu. Mimi napatikana kwenye Instagram Kinanzi Baba _G, Facebook Kinanzi Baba. Tukija kwenye WhatsApp labda tuseme namba bwana.
Namba hapo.
Namba yangu mimi ya WhatsApp bwana ni 0657 088332. Masaa 24 niko online na mambo yangu yanaenda.
Okay, tuje sasa kwa meneja bwana. Cha mwisho, zungumza na mashabiki ambao wanakutizama hivi sasa, au sio bwana? Una kipi cha kuwaambia?
Kwanza waenjoy nyimbo zote za Kinazi. Unajua kuna watu wengine labda wanasikia tu Kinazi au kuna uwezekano walikuwa wanasikia tu nyimbo lakini walikuwa hawajui nani ameimba. Kwa hiyo kwa kupitia akaunti ambazo amezitaja unaweza ukazipata nyimbo hizi zote ambazo Kinazi anazifanya. Yaani naamini mtu yoyote atakayeanza kusikiliza nyimbo za Kinazi hatoacha kuzisikia na hatoacha kuulizia flavor mpya. Kinazi anafanya kazi nzuri. Yaani siku moja tuliwahi kufanya show somewhere pale, ilikuwa ni WhatsApp pub, ilikuwa Tegeta. Bosi wa Tegeta alinifuata, aliniita, akanambia mshike huyu dogo, anafanya kazi. Na ni kweli, yani Kinazi mbali na kusikiza nyimbo zake redioni kwenye nini, lakini pia ukiona performance anayofanya, anafanya vizuri. Yani mashabiki wamfuatilie Kinazi, wasikilize muziki wa Kinazi, wataupenda. Ya hivyo.
Okay, bwana nadhani umesikia maneno ya meneja au vipi bwana kuhusiana na Kinazi, lakini pia umepata mawili matatu ambayo ulikuwa unaweza kuyafahamu lakini uyafahamu zaidi kutoka kwa Kinazi. Kwa leo mimi sina ziada, mtangazaji wako alikuwa ni mimi hapa Mo Flavor. Behind the camera anaitwa Kinyota ambaye anasababisha unapata picha kali na video iliyokuwa bora, au vipi? Ukoo wa Ngwenje TV umeamua kusogeza karibu familia yake yote ili kuweza kujumuika na wewe katika furaha na majonzi. So, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV unapopata tukio lolote la kijamii unaweza kupiga simu namba 0653379018 au 0735080800 kwa tukio lolote la kijamii, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV. Yep.